Awali yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Jina naitwa Kaimu Ali Ligomba, ali maarufu kama Seba. Na mshukuru mwalimu wangu kwa jinsi alivyokuwa amenitrain na maandalizi yako mazuri na tumejitahidi vya kutosha. Kubwa siku ikishafika, Mwenyezi Mungu akitujalia, tunaweza kufanya kile ambacho tunachokusudia. Tuko vizuri, tumejipanga kwa huo mchezo, niko tayari hata kwa hivi sasa hivi. Sina mafanikio kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua aliyofikia. Pili, nawashukuru wote ambao walionisupport, wanaonisikia na wanaoniona. Na hivi sasa ninavyozungumza, kutokana na jinsi nilivyokuwa nimejipanga au nilivyo amenitrain mwalimu wangu, nahisi kabisa huyu mtu hawezi kumaliza round zozote kutokana na huu mchezo ambao mimi nilivyokuwa nimejipanga. Na mchezo natumaini utakuwa mzuri, na sio mchezo wa vichekesho, mchezo ambao utakuwa tough, mchezo ambao kila mmoja atategemea kile ambacho mtu ataweza kufanya, na mchezo utakuwa kila mmoja ataweza kufurahia. Kwa hiyo nachosema wadau wajitokeze kwa wingi, waje kuangalia mchezo, nini Kaimu anafanya, nini Seba anafanya, ili waweze kujua jinsi gani ninavyo challenge ya Osama. Kama sikosei, hili ni pambano langu kama la sita.
Pambano la sita. Na vipi kuhusu matokeo kwenye mapambano yaliyopita na kuelekea kwenye pambano ambalo ni jipya, matokeo yalikuwaje kwenye mapambano yaliyopita?
Mapambano yaliyopita nimetoa sare moja, mapambano mengine yote matano nimeshinda.
Yalifanyika wapi?
Yamefanyika hapa wilaya Liwale na wapinzani kutoka sehemu tofauti tofauti.
Unamzungumziaje mpinzani wako ambaye ni Osama Arabi anatokea Mtwara, unamjuajuaje wewe?
Osama ni bondia mzuri. Na Osama kama wanavyosema bondia mzuri, lakini mimi sitajali uzuri wake, mimi nitaangalia uwezo wangu, mwalimu amenitrain vipi, jinsi gani nitaweza kumchallenge, na nahisi Mwenyezi Mungu atanijalia na nitafanya kile ambacho mashabiki walishaniagiza, na kila mmoja mwanaliwale ataweza kufurahi. Mwenyezi Mungu, mimi naacha waahidi kitu kimoja, Mwenyezi Mungu akitujalia tukiamka salama, panapo kesho siku ya tarehe 2 waje kushuhudia nini ninachokifanya. Siri ya kambi ipo katika ndani ya moyo wangu. Nini nitafanya, nini nitakitengeneza, itawafikia muda ukishafika utajua nini nafanya. Fupi namdondosha raundi ya pili ya tatu, anakaa chini, biashara inaisha.